Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunatumia kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Kajala Masanja. Kajala bana, mtu ambaye mara nyingi tumekuwa tukimuona katika engo ambayo watu wakimpinga kwa kila kitu ambacho anakifanya. Kajala ni mtu ambaye mara nyingi mambo yake ambayo huwa anafanya watu wengi utasikia we mwanamke ni wa hovyo. Kwa hiyo ni mara chache sana kitu ambacho anakifanya Kajala Masanja atasifiwa na Watanzania au watu. Mostly wanakuwa wanamuona kama vile ni mwanamke ambaye yeye hajui malezi, ni mwanamke ambaye anaonekana yeye hajui chochote. Atatukanwa sana, wanamwambia kwamba wewe kazi yako ni kushare mara wanaume na binti yako na vitu kama vile. Kwa hiyo Kajala ni mtu ambaye ashakuwa ni mtu wa tunasema kwamba kufedheheshwa kwenye mitandao ya kijamii kulingana na mtindo wa maisha ambao yeye aliamua kuchagua kuishi, lakini kumbe kwenye jamii akawa inaonekana ni makosa makubwa sana kuishi kwa mtindo ule wa maisha. Juma Lokole ameweza kumposti Kajala Masanja katika muonekano kama huo safi safi. Maanake ukiona hivi yeye pia ni miongoni mwa wadada tunaweza kusema kwamba wana umri mkubwa lakini hawazeeki wala hawabadiliki, always wako vile vile. Wasa kwamba siku zote ni wadogo tu, ni wabichi wanaita na wako safi safi kweli kweli. Juma Lokole ameweza kumposti na kuja kusema kwamba bosi wangu mzungu mweusi nakupenda sana, akamwekea emoji ya kiss, alafu akamtagi pale Kajala Masanja. Walimwengu wakaja na mwambia Juma Lokole wewe ni mnafiki. Leo hii unamsifia Kajala Masanja kwamba mzungu mweusi mara vitu kama hivyo, lakini siku tu ikitokea la kutokea akawa na mwanaume ambaye haumtaki, basi tena unamwacha, unaweza kumzungumzia vibaya. Hata yeye huyu mwanamke inaonekana hajielewi kabisa. Yani ye mwanamke huyu hajielewi, kwa sababu mtu kama wewe ambaye ulikuwa unamcheka, unamnanga, unamfanya nini, halafu eti leo hii anakuamini kabisa na kukuona wewe ni mtu wa maana kwake, wakati umemdhalilisha, umemfedhesha sana. Unasema kwamba ila Juma ni mnafiki sana huyu mwanaume. We Juma wewe ni mnafiki kweli kweli. Leo hii amekuwa ni mzungu kwa sababu una shida na pesa, huenda amekusaidia, unaamua kumsifia na kumwita eti ni mzungu mweusi. Kwa Juma unakuta alikuwa na shida zake, alikuwa na shida hata ya 300,000, 500,000, ameweza kupewa na Kajala Masanja, ndio maana anamuita ni mzungu mweusi. Wasema kisa umeona akachafua hali ya hewa kule kwa dada wa taifa, kashachafua hali ya hewa, unaanza kumuita mzungu mweusi. Acha kumsifia, acha kumsifia. Wasema kwamba hachuji, kila siku anazidi kuwaka tu. Yaani Kajala mimi namkubalia hapo hapo, hazeeki. Mazoezi yanamfanya endelee kuonekana ni mdogo, mazoezi yanamfanya aonekane ni mpya kabisa, anazidi kuita na kuvutia sana. Sasa kumbe ni kweli anazaga mwana na Msopa. Nye huyu dada atafika mbinguni kachoka. Yaani Msopa siku hizi ndo anatembea na huyu mwanamke. Wasema kwamba he, tupe umbea kidogo jamani. Wasema kwamba ila huyu bibi Manina huyu moto wake sio wa binadamu. Alafu jamani mjue Kajala wa siku nyingi aise, yani nipo chekechea nasikia Kajala Kajala mpaka sasa nimekuwa mbaba, lakini bado namsikia tu Kajala Kajala Kajala. Wasema kwamba fau mambo yanaongeza utamu kwenye mahaba. Wasema Harmonize alitoa renji hakulogwa jamani, si mnaona chuma hicho kinavyowaka. Japo leli ya kitambo, lakini mwanamke huyu ni mzuri kweli kweli, yuko fire. Wasema hali ya hewa imechafuka huko. Wasema kwamba kashachafua hali ya hewa. Inaonekana anatembea na Msopa. Wasema kwamba Defao kafanyaje kwa afu jamani, alipo Lokole na mimi nipo pia. Wasema kashachafua hali ya hewa huko kwa sister wa taifa, kumekucha kumenoga. Wasema kwamba du, respect kwako, kafanje tena huko kwa Mange jamani, naona anazungumziwa sana. Wasema njoo kipenzi uone huku, dada yenu kashaanikwa na Mange Kimambi, yani kashatolewa, kashachanwa, kaambiwa huyu mwanamke ni changamoto sana. Mambo ni mengi kweli kweli. Wasema kwamba da, mimi nampenda tu mwanamke jamani, tuende mbele turudi nyuma, tubaki hapo hapo. Huyu mwanamke namkubali mno siku zote. Kajala, hata kama watampinga, watamtukana, watamdhalilisha, lakini mimi huenda nikabaki shabiki yake peke yake ambaye nitakuwa namsifia huyu mwanadada Tanasha, mwanadada Kajala Masanja.
Kwamba yeye anaweza kawa ndo mwana, anaweza kabakia mtu pekee ambaye anamsifia huyu mwanadada, hata kama wengine wote watajikataa, ila yeye anaweza kabaki peke yake. Anaweza kabaki peke yake akimsifia. Mambo ni mengi kweli kweli. Mambo ni mengi sana. Wasi kwamba mbona kama vile Kajala siku hizi anazidi kuwaka, anazidi kuwa mdogo kuliko hata Paula jinsi alivyo. Kwamba jinsi anavyoonekana Mwamba anavyoonekana hapa ni kama vile anazidi kuwa mdogo. Namuita Mwamba kwa sababu ya matukio yake mengi ambayo ashakuyafanya huko. Anazidi kuwa mdogo, anazidi kuwa mzuri, anazidi kuwa wa kuvutia kweli kweli. Anazidi kuwa wa moto kabisa. Wasikomba nakupenda sana Kajala Masanja. Juma Lokole, kwani dada yetu kafanya nini kwa Kajala Masanja kule? Kajala Masanja kafanya nini kwa Mange Kimambi kule? Maana nasikia kwamba kachafua hali ya hewa. Tuambie basi na sisi ambao hatuko kwenye app tuweze kufaidi umbea wa Mange Kimambi. Wanasema kwamba kafanya nini kule? Mbona kila mmoja anamzungumzia, kila mmoja anaongea la kwake. Mbona kama vile kuna kitu ambacho hatukielewi kule kwa Mange Kimambi. Tuambie kafanya nini na sisi tujue umbea ambao unaendelea kule kwenye app ya Mange dada wa taifa. So Juma Lokole, wewe ni mnafiki tu, tunakufahamu siku zote. Hauna chochote ambacho unamsifia huyu mwanamke. Siku akifanya ujinga mwingine, wewe ndio utakuwa wa kwanza tena kumnanga na kumsema vibaya na kumdhalilisha kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole, hujawahi kuwa na utu hata siku moja, zaidi ya kunufaisha tumbo lako tu, ila vingine vyote ni unafiki umekujaa wewe baba. Juma Lokole akimuona ni mtu ambaye hastahili kabisa kupewa nafasi ya kuwa karibu na Kajala Masanja kwa sababu ya unafiki wake. Leo anakuongelea hivi, kesho atakuja kuongelea kitu kingine, lakini vyote hivyo vinakuwa ni unafiki mtupu. Jamani, mimi sio mwongeaji sana, comment yako chini hapo nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utokea makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umehakikisha kabisa hiyo kutani on notification kila kupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia kila siku kila wakati taarifa ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kwa daily. Tukutane baadaye ndapoja Kibrace Central Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once usimi kwa updates na taarifa za kutosha za kila siku. Subscribe na comments ili kuendelea kuenjoy update zetu daily.